Movie ya leo inaanza siku moja ambayo ina mvua, kimvua fulani hivi, na tunamwona mwanamke mmoja ambaye anaitwa Sujan. Sujan kazi yake kubwa ilikuwa ni kudesign magauni ya harusi na kuyashona pia. Na hapo alikuwa amekaa anachora gauni moja zuri sana, na akati anachora hilo gauni alikuwa akimfikiria sana binti yake pekee aliyekuwa naye ambaye anaitwa Sora. Sasa lile gauni alilokuwa akilichora yeye alikuwa na imagine kwamba binti yake Sora amelivaa hilo gauni, na akati anawaza hivyo Sujan akawa anatabasamu kwelikweli kufikiria kwa namna hiyo. Baadaye tunakuja kuwa introduced kwa binti Sora ambaye ana miaka 9 na akiwa anamsubiri mama yake baada ya kutoka shuleni, na akawa anamsubiri mama yake kwa sababu dogo alikuwa amesahau mwamvuli. Sasa ikabidi ampigie simu mama yake na kumwambia, mama, naomba uje unichukue kwa sababu sina mwamvuli na nitaloana. Lakini Sujan alikuwa amebanwa kweli kweli kwa sababu kazini kwao walikuwa wametuma gauni silo kwa mteja ambaye alioda gauni jingine. Sasa ikabidi kwa haraka sana wapambane kulirekebisha gauni ambalo alitakiwa kwenda kwa mteja huyo kwa sababu anaolewa siku hiyo hiyo. Oya. Lakini wakawa wamefanikiwa na akawa amelichukua lile gauni na kulipeleka ukumbini. Sasa akiwa njiani ikabidi awahi kwanza kwenda kumchukua binti yake, na Sora alivyomuona mama yake akatabasamu kweli kweli. Baadaye mama yake akashuka na kwenda kumzuia asiloane, wakaingia kwenye gari. Safari ikaanza bwana. Wakiwa ndani ya gari, Sujan akamuuliza Sora, mwanangu, wewe si nilikwambia uchukue mwamvuli leo mvua itanyesha? Na haukunisikiliza. Angalia sasa matokeo yake. Basi jitahidi basi wewe unaenda na mwamvuli nyakati zote ambazo ninakwambia mvua itanyesha, ili uwe unaweza kurudi mwenyewe. Kama mimi leo nilikuwa nimebanwa kweli na kazi. Lakini Sora akakaa kimya akimsikia mama yake akiwa anafoka pale. Lakini hapa tunakuja kujua kwamba baba yake na Sora alifariki muda mrefu sana, na Sujin amekuwa ndiye mama ndiye baba wa huyu mtoto kipindi chote hicho. Anafanya kazi usiku na mchana kuweza kulinda maisha ya binti yake, na alijitahidi sana kuhakikisha kwamba binti yake hakosi kitu chochote, na ndio maana yeye akawa anapiga kazi kweli kweli, na amekuwa yuko busy sana kazini kiasi kwamba amekuwa hapati hata muda mwingi wa kuspend yeye na binti yake Sora. Anyways, muda huo wakawa wamefanikiwa, wamefika ukumbini, wakawa wamefika on time na kumvalisha bibi harusi gauni lake na kila kitu kikawa kiko sawa bwana. Sasa baada ya hapo Sujan akamchukua Sora na kumpeleka kwenye darasa la dance, kwa sababu Sora alikuwa anaenda kudance kila siku akitoka shuleni bwana. Lakini Sora alipofika pale akawa amesimama mlangoni kuingia darasani kwenye darasa la dance, hataki kuingia bwana. Lakini shida ni kwamba moja ya marafiki zake ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu kwelikweli, naye alikuwepo ndani ya lile darasa bwana, na yeye na huyo rafiki yake wamegombana. Sasa binti akawa hataki kuingia darasani kwenda kudance kwa sababu rafiki yake yumo mle darasani, naye yupo kwenye hilo darasa la dance bwana. Sasa baadaye Sora akaingia kwenye chumba kingine cha karibu yake na pale. Hilo lilikuwa ni darasa la karate, yani karate, sijui karate wanaita, lilikuwa ndo darasa la karate, na ndani mle kulikuwa kuna mwalimu. Lakini kwa bahati mbaya lile darasa lilikuwa halina mwanafunzi hata mmoja. Na mwalimu wa karate bwana Zoom alikuwa na stress kwelikweli kwa sababu hapati wanafunzi wanaokuja kwenye darasa lake na hapati pesa maana yake. Usipopata wanafunzi hupati pesa. Lakini zaidi ya yote girlfriend wake alikuwa anataka kuachana naye jamaa. Jamaa akawa anaamua kumdanganya girlfriend wake kwamba darasa langu limejaa mpenzi, Sasa pesa ishaanza kuingia, usijali nitakuhudumia muda si mrefu. Lakini yule mwanamke akamwambia sikutaki, I don't care. Akaachana naye pale pale bwana. Sasa Sora akamgeukia na kumwambia, wewe wanafunzi wengi wako wapi? Wanafunzi wengi unaowazungumza wewe, kwa nini unamdanganya huyo mtu unayeongea naye kwenye simu? Sasa baada ya kusikia vile Zoom akawa na hasira, lakini ni mtoto huyu, atafanyaje? Akaamua kumpotezea bwana. Lakini kuanzia siku ile sasa Sora akaanza kushinda kwenye darasa la mshikaji. Kila muda wa kuja darasa la dance, yeye anaingia kwenye darasa la karate. Akawa anapiga story sana na bwana Zoom kila siku, na hajawahi kwenda kwenye darasa la dance hata siku moja. Akawa anamdanganya mama yake kila siku. Siku moja akawa amepigiwa simu na mama yake. Sora akawa ameondoka pale darasani bwana. Yeye pamoja na mama yake wakawa wamefika kwenye nyumba ya mwanamke mmoja hivi, na huyu mwanamke Alikuwa amekopa hela nyingi sana kwa mama yake Sora, yani Sujen. Sasa akawa amepotea. Sujen akawa amemtafuta kwa muda mrefu sana, hakumpata. Lakini sasa Sujen amempata huyu mama bwana, na akamwambia utanipa pesa yangu. Na Sujen akaamua hadi kulala chini, akamwambia hapa sitaondoka hapa nyumbani kwako mpaka utakaponikabidhi pesa yangu, tafadhali nataka hela yangu. Yule mwanamke akawa hana namna tena, ikabidi aingie na kutoa pesa zote na kumkabidhi Sujen. Sasa baadaye Sujen baada ya kupata pesa akaenda na kumpeleka mtoto wake out kwenye mgahawa mmoja mzuri kwelikweli. Wakala pale wakaenjoy, alafu baadaye bi mkubwa akaenda kumnunulia video game ambayo mtoto anapenda kwelikweli. Basi wakawa wamekaa chini sebleni kwao wanacheza game kwelikweli. Sasa wakati wanacheza pale, Sora akasema, mama, lakini mbona TV yetu ni ndogo sana hii ya chogo na ni ya zamani sana bwana. Sasa baada ya mama yake kusikia vile maneno ya mwanae, kesho yake tu akawa ameoda TV nyingine mpya nzuri na kubwa bwana. Chuma kikaletwa pale na yenyewe chogo lakini. Sora akawa surprised kweli kweli. Hajai kumuona mama yake akiact kiasi hiki, yani akiwa mwema sana kiasi hiki. Lakini hakuongea chochote. Siku iliyofuata asubuhi, Sora pamoja na mama yake wakawa wametoka na kwenda nyumbani kwa mjomba wake na Sora, yani kaka yake na Sujen. Sasa ukweli kumbe ni kwamba Sujen yeye sio mzuri kwenye kupika, yani hawezi kupika chakula. Na kwa sababu ya ratiba yake ngumu ya kazini kwake amekuwa hana time kabisa, yani hana muda hata kidogo hata wa kuingia jikoni kupika. Basi kumbe bwana, imekuwa ni tabia yao mara nyingi sana kuja kwa kaka yake na wifi yake kwa ajili ya yeye pamoja na mwanae kupata chakula. Sasa kaka yake bwana Sujen pamoja na mkewe Lee wakawa wanaishi vizuri sana na Sujen na waliwatekea vizuri sana mtu na mama yake kwa mapenzi makubwa sana. Sasa Sujen akawa amepandishwa cheo ofisini kwao bwana, na ili kusherekea akawa ameamua kumnunulia kaka yake zawadi, kwa sababu kaka yake amekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye maisha yake, yeye pamoja na wifi yake, unajua. Na zawadi hiyo ilikuwa ni gari. Akamchukua kaka yake mpaka kwenye duka la magari, na alivyomuonyesha kile anachokiplani, kaka mtu akakataa kata kata, akasema siwezi kupokea zawadi ya gharama kiasi hiki binti yangu. Sasa upande wa pili kule dukani, kwenye duka la magauni ya harusi, kuna kapo moja ikawa imefika pale wakitafuta gauni kwa ajili ya harusi yao bwana, na bosi wake Sujen anaitwa Lina akawa ameonyesha option kadhaa za magauni, lakini yule msichana hakuyapenda magauni yote bwana. Lakini akati anaongea na mumewe pale, akawa ameona mchoro mmoja mzuri kwelikweli, na huo mchoro ulikuwa ni mchoro ambao Sujen ameuchora bwana, na akasema ninataka mnishonee gauni hili hapa, nimelipenda kwelikweli hili hapa. Lakini muda huo huo Sujen naye ndo akawa anaingia, lakini Sujen alivyosikia vile akasema hapana, haiwezekani, hilo gauni tayari limeshapata oda ya mtu mwingine, haitowezekana kukutengenezea hili gauni, labda tukudesignie design tofauti. Akageuka na kuondoka pale. Bosi wake Lina akamfuata kwa hasira kwelikweli, unafanya nini wewe? Kwa nini hutaki kuwauzia hili gauni hawa wateja? Akasema hili gauni bosi, nimelidesign kwa ajili ya mtoto wangu, yani Sora, nimelidesign kwa ajili yake, atakapokuja kuolewa atavaa gauni hili. Lakini Lina hakumuelewa hata kidogo, akajua kabisa huyu binti ana mpango mwingine, yamkini ametengeneza hilo gauni ili aweze kuliuza sehemu nyingine apate faida yeye. Unajua tena mabosi sasa, kwa sababu akawaza kwamba ni nani anayeweza kutengeneza gauni kwa ajili ya mtoto wake ambaye bado ni mdogo anamtengenezea gauni la harusi eti. Sasa baadaye Sujin akiwa na mwanae wanakula, Sujin akamwambia binti yake kwamba sasa jiandae, baadaye tutaenda movies, tukaangalie movie pale Mlimani City. Lakini Sora akamwambia kwamba mimi sitaki movie mama, sipendi kwenda kuangalia movie, nataka mimi na wewe twende kwenye picnic. Basi Sujin akakubali, ingawa Sujin alikuwa hawezi kupika, sio mpishi kabisa, ikambidi aandae chakula kwa ajili ya kwenda nacho kwenye picnic, na akatumia nguvu kwelikweli, muda mrefu ili tu kuweza kumfurahisha binti yake. Sasa siku inayofuata ambayo ndo wanatakiwa kwenda kwenye picnic, asubuhi mvua ikaanza kunyesha bwana, ikawa imeharibu plani yao yote, na Sujin ameandaa vitu vya maana, na Sora akawa na huzuni kwelikweli, akidhani kwamba picnic yao haitofanikiwa tena. Lakini mama mtu akamwambia, mwanangu, hatuwezi kwenda picnic kwa sababu mvua inanyesha na kwenye picnic lazima tutaloana. Sasa mimi nina wazo, labda twende upande wa kule wa beach kule, maeneo ya Masaki Masaki kule kutakuwa mvua hakuna kule, maana maeneo ya Goba mvua inanyesha kweli kweli. Sasa wakaingia kwenye gari hao bwana, wakaanza safari. Safari ikapamba moto kuelekea huko beach bwana, Na kweli walipofika eneo la bichi kulikuwa hakuna mvua kabisa. Wakaanza kufurahia kule bwana, wakaendesha mapikipiki, wakacheza mtu na mama yake kwenye bichi nini. Ni muda mrefu sana hawajakuwa na bondi hii mtu na mama yake. Na baadaye wakakaa wakala, na walivyomaliza kula wakapiga picha nyingi sana. Na Sujin alivyomuona binti yake akismile, akitabasamu, akifurahia, alijisikia raha sana. Lakini ni kweli kwa sababu Sujin amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana maisha yake yote, na yuko busy kwa ajili ya kutafuta pesa, kwa ajili ya kuendesha maisha yake yeye pamoja na binti yake bwana. Sasa sini inayofuata tunamuona Minsu ambaye ni dada yake na Sujin, lakini na wifi yake yani Jihai, wakiwasubiri Sujin pamoja na Sora ili waweze kurudi kwa ajili ya kupata chakula pamoja, kwa sababu ni kawaida hiyo. Lakini katika mazungumzo yao wale wawili tunakuja kugundua kwamba Minsu kumbe hajawahi kumpenda Sujin, na hajawahi kumpenda mdogo wake, kwa sababu moja kubwa kwamba Sujin aliolewa na mwanaume bila familia yao kukubali. Yaani familia ilikuwa haimtaki mume wa Sujin, lakini yeye akalazimisha akaolewa bwana. Lakini zaidi ya hivyo baba yake na Sora hakuwa tajiri, yani alikuwa hana pesa kabisa, maskini pwapwapwa tupa yani. Sasa Minsu akawa anajua kabisa kwamba Sujin yeye ndiye sababu ya familia yao kuingia kwenye matatizo mengi sana, na akawa anajaribu kumjaza kweli wifi yao yani Jihai ili naye amchukie Sujin. Lakini Jihai alikuwa anampenda sana wifi yake bwana, na asingeweza kumchukia hata kidogo, kwa sababu mabaya yote ambayo dada mtu anayazungumza yeye alikuwa hayaoni hata kidogo. Akamwambia Minsu, hebu acha kuongea mambo kama hayo bwana, kwa nini unamuongelea mtoto kiasi hicho? Yule ni mdogo wako, kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Sasa baadaye Sujin na Sora wakawa wamefika pale, kaka mtu akakimbia kweli kwenda kumpokea mjomba mtu, wakakaa chini na kuanza kupiga msosi pamoja pale. Lakini ghafla bwana Sujin akaanza kutoka jasho zito, macho akaanza kutoona vizuri bwana, na ghafla akaanguka na kuzimia pale pale. Wakamkimbiza hospitalini haraka iwezekanavyo, na kaka yake bwana Lee akawa amejua kitu cha ajabu sana kwamba Sujin kumbe alikuwa na kansa ya tumbo, na hiyo kansa imefika kwenye steji za mwisho. Sasa anasubiria tu siku yake ya kufa, na aliiweka hiyo siri kwa muda mrefu sana, kwa sababu matibabu yake yangekuwa ni gharama kubwa sana, na familia yao haina uwezo wa kuweza ku afford yani hiyo pesa ya matibabu. Sasa hakutaka kuwa mzigo kwa ndugu zake ili waweze kumtibia, ndio maana akaamua kukausha tu kwamba mpaka wakati utakapofika nikifa, Mungu atakuwa amepanga nife. Sasa wakati wanarudi nyumbani wakiwa kwenye gari na bwana Lee akiwa anaendesha gari, Sujin akasema, naomba mnisamee ndugu zangu, mnisamee sana kwa sababu sikutaka muingie kwenye matatizo ya kuanza kunitibu mimi. Anaongea hivyo bwana Lee machozi yakawa yanamtoka. Akaamua kusimamisha gari, akashuka na kuanza kulia kama mtoto mdogo bwana. Akiumia kuhusu dada yake kwa sababu alipofikia sasa hawawezi hata kumuokoa. Anawish kama dada yake angeongea mapema, wangejitahidi ili waweze kumuokoa dada yake. Asubuhi inayofuata Sora alikuwa yuko shuleni anakula lunch. Rafiki yake wa karibu ambaye wamegombana Jina akasogea pale bwana, akachukua juisi ya binti na kuanza kuinywa. Sora akakasirika sana kwa sababu binti alikunywa juisi yake kwa kutumia mrija wake. Akaichukua ile juisi na kwenda kwenye meza ya Jina, akaenda kuimwaga kwenye chakula cha Jina. Basi wakagombana kweli kweli hawa wawili. Kumbuka walikuwa bado wana bifu Mabifu ya watoto haya. Sasa upande wa pili Sujin akawa anataka kumwambia bosi wake kuhusu ugonjwa aliokuwa nao, lakini ilikuwa ni ngumu yeye kumwambia bosi wake. Basi akamuomba bosi wake ruhusa ya siku kadhaa hataonekana kazini. Lakini muda huo huo wakati anaongea na bosi wake, mwalimu akawa amepiga simu na kumwambia njoo haraka sana shuleni kuna shida. Sujin akakimbia na kufika shuleni bwana. Alipofika shuleni akaambiwa Sora na Jina walikuwa ni marafiki wakubwa sana. Hadi siku moja ambapo Jina alikunywa kidogo maji ya Sora. Sora akawa amekasirika sana. Na Sora alikasirika kwa sababu Sora hapendi kushare vitu vyake. Yaani mtu ukinywa wewe mdomoni mwako anaona kinyaa, yani ni mtu ambaye ana kinyaa kikali sana. Mimi na Sora tuko sawa kwa kweli. Kinyaa ni muhimu kwa kweli, huwezi ukawa na kunywa kunywa ovyo. Sasa na kuanzia pale urafiki wao ukawa umeingia mashaka na wakawa wamegombana, na hata wanafunzi wengine wakaanza kumchukia Sora, wakawa wanakaa mbali na Sora, hawataki urafiki na yeye. Baada ya kusikia maneno haya, kusema kweli Sujin akajisikia maumivu sana na hofu kubwa, akawa anawaza mimi nikifa mwanangu itakuwaje? Baadaye Sora alivyorudi nyumbani kutoka shuleni, akawa akimsikia mama yake anatapika sana huko chooni bwana. Sasa Sujin alivyotoka chooni, Sora akauliza, mama vipi, uko sawa?
Sujin akatabasamu tabasamu lake la uongo uongo pale na kusema kwamba amna kitu mwanangu, nilishiba sana, sasa ikabidi niende nikapunguze chakula, kilikuwa kimenijaa, nimevimbilwa. Sasa ilipofika usiku, Sujin akaanza kumwambia binti yake kwamba mwanangu, tafadhali share chakula na juisi na vinywaji ambavyo unaenda navyo shuleni na marafiki zako. Lakini Sora akasema kwamba mama, mimi siwezi, nina kinyaa kweli kweli, ninaweza kutapika muda huo huo. Basi Sujin akajitahidi kuendelea kumconvince mwanae kwa namna nzuri, akamtania na kumwambia kwamba sasa binti yangu, ukiwa mtu mzima na ukapata mwanaume utaweza kumchumu kweli wewe? Sora akasema mama, mimi sitoweza kupata mwanaume, nataka niishi na wewe maisha yangu yote, sitaki mtu mwingine yeyote kuishi na mimi maisha yangu yote. Sujin kusikia vile akajisikia huzuni sana, akasema mwanangu, huku machozi akiwa anamlengalenga, sitokuwa na wewe milele, utafanya nini siku moja nikifa? Sora akakaa kimya akasema anyways, usijali mama, kwa sababu mama, ninaweza kujiangalia mwenyewe. Hujawahi kuwa mama kwenye maisha yangu, hujawahi kuniangalia, hujawahi kujali, hujawahi kuwa karibu na mimi, hujui mambo mengi kuhusu mimi na hauna muda kuhusu mimi. Unachokijali wewe zaidi ni kazi yako tu. Yale maneno alimuumiza sana Sujin. Akainuka na kugeuka akaenda chumbani kwake. Alipokuwa chumbani akawa analia kwelikweli, akifikiria kwa sababu muda wake wa kufa unakaribia na atamwambieje binti yake kwamba yeye ni mgonjwa. Sasa muda mfupi baadaye akatoka chumbani na kumfuata Sora kama hakuna kilichotokea, akitabasamu kama amevaa uso wa utu uzima tena yani. Lakini kabla hajaongea kitu, Sora naye akawa amejisikia vibaya, akamwambia mama, naomba unisamehe, sijaongea vizuri niliyoongea, na ninaomba mama uishi na mimi milele, sitaki ufe mama yangu, sina mtu mwingine bali wewe peke yako. Sujin akiwa anatokwa na machozi akamkumbatia binti yake kwa maumivu makali sana, na alijisikia vibaya sana kwamba anaenda kufa na anamwacha binti yake, lakini kilichomuumiza zaidi ni kwamba hajaspendi muda mwingi na binti yake. Siku iliyofuata Sujin akaamua asiende kazini na kuamua kumsurprise Sora bwana. Akaenda kule kwenye darasa la dance kwa ajili ya kwenda kumchukua binti yake. Alishangaa kwamba Sora huwa haji kabisa darasani, wakati mwingine yeye ndo huwa anamdrop pale darasani. Akawa amemkuta Sora akiwa darasa la karate kule bwana. Na walipokuwa nyumbani usiku ule, Sujin akamuuliza, wewe kwa nini huwa hauendi kwenye darasa la dance? Kwa nini? Niambie. Sora akajibu kwamba mama, Jina na yeye huwa anaenda kwenye hilo darasa na mimi na Jina hatuongei. Sasa nisingependa kwenda kule na nikaonana na Jina. Dogo alishaanza attitude tangia mdogo. Watoto wa kike mna shida gani? Sasa mama mtu akamwambia, binti yangu nisikilize, sisi sote tunapitia matatizo kwenye haya maisha, na matatizo tunayoyapitia ni matatizo ya kila siku na hatuwezi kuyakimbia. Sasa wewe ukianza kuyakimbia matatizo yako hautoyamaliza. Matatizo unatakiwa uyasolve, yani uyamalize, hutakiwi kuyakimbia hata siku moja. Mama mtu akamwambia, sikiliza sasa, naomba nikupe challenge hii. Nataka umwalike rafiki yako Jina pamoja na wanafunzi wako wa darasa lenu wote kwenye birthday party yako inayokuja. Sasa baada ya kumsikia mama yake, Sora akaandaa kadi kwa ajili ya kuwaalika wenzie kuja kwenye birthday party yake, na akawa ameenda nazo shuleni bwana. Sasa Sora alivyomuona Jina akawa amehairisha kuzigawa zile kadi, hakumpa mwanafunzi hata mmoja. Sasa alivyorudi nyumbani, Sujin akawa amepamba nyumba yao kwelikweli, yani imejaa maputo, happy birthday, sijui nini, keki ya maana na vitu kibao yani, akiwa anamsubiri Sora afike pale na marafiki zake. Na mama alikuwa yuko excited kwelikweli kwamba binti yake anakuja na marafiki zake kwa ajili ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa Sora akiwa chumbani kwake, mama yake amesubiri kwelikweli kwamba marafiki zake mbona hawaji? Akaenda na kumfuata, oya, vipi marafiki zako wako wapi? Akamwambia mama, hakuna anayekuja hapa, mimi sijamwalika mtu hata mmoja. Mama yake bila kuumia akamuinua binti yake, haya twende tukasherehekee wenyewe, maana leo ni siku yako maalum na muhimu kweli kweli. Wakakata keki wakasherehekea na kufurahi pamoja pale, mtu na mama yake. Raha jipe mwenyewe aise. Sasa Sujin akafanya kila kitu kwa ajili ya kufanya hii sherehe ya mwanae iwe ni nzuri, kwa sababu alitambua kwamba muda si mrefu hatokuwa na binti yake. Ni ukweli ambao ni mchungu kweli kweli. Sasa ilipofika jioni, akawa amemchukua binti yake na kwenda naye nje kwa ajili ya kumfundisha baiskeli, kitu ambacho amekuwa akitaka kufanya muda mrefu sana, lakini hajawahi kupata muda hata kidogo. Basi akaanza kumfundisha, akamfundisha, akamfundisha. Baada ya kujaribu kwa muda mrefu, Sora finally akawa amejifunza namna ya kuendesha baiskeli bwana. Sasa baada ya kugeuka nyuma kumwangalia mama yake, akamwona mama yake akiwa amepiga magoti na anaonekana mama yake kwenye maumivu makali sana. Sasa furaha ya Sora ikawa imeshuka kwelikweli. Sasa usiku alivyokwenda kulala, Sora kwa siri akawa anamchungulia mama yake akiwa anakunywa dawa nyingi kwelikweli, na hapo akawa amejua kwamba da, mama yangu kumbe amekuwa ni mgonjwa muda wote huo. Akawa ameelewa nini kinachoendelea pale. Asubuhi inayofuata Sujin akawa ameenda kwa daktari wake. Baada ya kuangalia condition yake, dokta akamwambia huna muda mrefu sana. Akamwambia tafadhali naomba uje hospitalini haraka iwezekanavyo ili tuendelee kukujali taratibu taratibu ukiwa hospitalini. Baadaye tunamwona Sora akiwa ameenda kwa shangazi yake na akawa anaongea na shangazi yake, akasema, shangazi, hivi ugonjwa wa mama uko serious sana eh? Kwa sababu nimemwona mama akiwa anatapika kila siku na anakunywa vidonge vingi sana. Sasa shangazi mtu akawa na struggle kwelikweli kumpa jibu, haelewi ampe jibu gani mtoto kwa sababu mama yake amekuwa akimficha hivyo. Sasa Sora akakaa kimya na kumwambia shangazi, nimeelewa, mama hana muda mwingi wa kuishi duniani. Najua ukimya wako unamaanisha mambo mengi sana. Machozi akaanza kumtoka Sora na shangazi yake machozi yakimlengalenga. Akamwambia shangazi, tafadhali usimwambie mama kwamba mimi ninajua, kwa sababu akijua kwamba mimi ninajua atakufa mapema zaidi. Ilipofika asubuhi na mapema, Sora akawa anajiandaa kama kawaida yake kwenda zake shule bwana, na anajiandaa yeye mwenyewe, anachana nywele zake mwenyewe. Lakini upande wa pili mama yake alikuwa yuko chooni anatapika kwelikweli, na yeye akajifanya kwamba hajasikia chochote bwana, akajifanya ni mtoto mwenye nguvu sana na mkakamavu, akamwaga mama yake huku amejikaza kwelikweli. Na alipotoka nje na kufunga mlango akiwa anaelekea shuleni, akaanza kulia, machozi mengi akaanza kumiminika kwelikweli. Najua tunaweza tukawa strong, lakini ni kwa sababu tunavumilia. Alipofika shuleni, dogo akawa hawezi hata kufocus, kama amekaa anawaza sana, na mvua ikaanza kunyesha. Siku hiyo akaamua kuto kumpigia simu mama yake kwa sababu alikuwa anajua hali ya mama yake. Akaamua kwamba mimi nitanyeshewa tu, nitaenda nyumbani. Lakini ile anatoka tu nje ya jengo la shule, akamuona mama yake akiwa ameshika mwamvuli bwana. Dogo akafurahi sana sana sana. Wakawa wametoka yeye na mama yake kwenda kwenye duka lile ambapo mama yake anafanya kazi ya kutengeneza magauni. Na mama yake Sora akaanza kutengeneza gauni, na hili gauni lilikuwa ndio lile gauni ambalo alilichora na lilikuwa ni specific kwa ajili ya Sora atakapokuja kuolewa. Sora akamuuliza mama, hivi na wewe ulishawahi kuolewa? Kwa nini hujawahi kuvaa gauni kama hili? Sujin akatabasamu kwa huzuni, akamwambia kwa sababu baba yako alikuwa hana pesa za kutosha kipindi kile, na ndio maana nilikuwa siwezi kuafford gauni zuri la namna hii. Sora akamwambia, sasa mama, basi vaa sasa hivi gauni moja hapa kwa ajili yangu tu mama, nikuone ukiwa umependeza kwenye hilo gauni. Sasa Sujin hakutaka kabisa kumdisappoint mtoto wake, akavaa gauni la harusi akapendeza kweli kweli. Oya, Sujin ni mrembo vibaya mno. Akatoka pale akionekana kama malkia, kama bibi harusi ambaye anakwenda kuolewa leo leo yani. Sora ile anamwangalia mama yake alimshangaa, huyu ni mama yangu mimi? Sijawahi kujua kwamba mama yangu ni mrembo kiasi hiki, ni mrembo yani mwa. Oya, wakashika mikono pale na kuanza kucheza pamoja wakizunguka vizuri, wanacheza huku na kule. Muda mfupi baadaye kaka yake na Sujin Bwana Lee akawa amefika pale kwa ajili ya kuja kumtembelea Sujin. Lakini akiangalia kule dukani aliwaona wakiwa wanacheza kwa furaha yeye na binti yake. Akaamua kukaa pale nje akifurahi huku machozi yanamtoka kuona mtu na mwanae wakiwa kwenye furaha kubwa kiasi kile. Siku inayofuata Sora akaamua kutoenda shuleni. Akataka kuspendi siku nzima yeye na mama yake, na baadaye wakawa wameenda wamelala na mama yake pembeni. Sasa akiwa amelala pale mchana akapata ndoto za mchana bwana. Ndoto za mchana zinakuwa zinakera. Akiwa amekaa na mama yake beach kwenye ndoto hapo sasa. Ghafla bwana mama yake akadisappear. Sasa Sora anageuka na angalia huku na kule, hamuoni mama yake bwana. Akapaniki kweli kweli. Sora akaanza kuita mama, mama, akashtuka usingizini. Sasa ile ndoto ikawa imemshtua kwa sababu anajua mama yake anaweza kafa muda wote. Dogo akatoa mkono wake akaweka kidole kwenye pua za mama yake kuona kama mama anapumua, ajihakikishie kwanza. Alivyoona mama yake anapumua, naye ndo akavuta pumzi. Afadhali mama yangu yuko hai bwana. Oh.
Basi akawa amekaa pembeni kwenye meza akaanza kuandika barua kwa mama yake, na hiyo barua lengo lake lilikuwa aitume kwenye redio ili watu wa redio wakaisome na mama yake aisikie ile barua kutoka redioni. Baadaye akaenda kwa mwalimu wake wa karate Bwana Zoom, akamwambia naomba msaada kunipelekea barua yangu bwana. Lakini upande wa pili Sujin akawa amejua kwamba hawezi kufanya kazi tena, akamwambia bosi wake Lina kwamba tafuta mtu mwingine, mimi siwezi. Lina alikasirika sana, alijua kabisa kwamba Sujin anaondoka kwa sababu amepata ofa nzuri ya kazi, analipwa zaidi kuliko ofisini kwake. Akawa amekasirika sana, akawa anafoka mno. Finally Sujin akamwambia ukweli kwamba bosi, ninaenda kumjoin mume wangu, yani baba yake na Sola, ninaenda sehemu ambako hakuna mtu anaweza kurudi kutoka huko. Lina baada ya kusikia yale maneno alipigwa na butwa, na hapo ndipo alipogundua ni kwa nini Sujin alikuwa anataka kushona gauni la harusi ya binti yake. Lina akawa anajizuia kulia pale kwa sababu yale yalikuwa ni maneno mazito sana. Akalirusha lile gauni na kugeuka akaondoka, kujifanya kwamba ana hasira ili tu kuzuia maumivu yake yale alikuwa anajisikia kumpoteza mtu kama huyu. Hali ya Sujin ikaanza kuwa mbaya zaidi sana. Ikabidi yeye na mwanaye wahamie nyumbani kwa kaka yake, yani Bwana Lee. Na upande wa pili Lina baada ya kujua ukweli wote akaamua kuanza kulishona yeye mwenyewe lile gauni la Sora ili alimalize yeye mwenyewe. Mama yake na Sora alianza kidogo, yani Sujin alianza kidogo, lakini yeye Lina ameamua kulimalizia kwa sababu muda umeenda na muda wowote kuanzia sasa Sujin anaweza akafariki. Baada ya Lina kulimaliza akalipeleka lile gauni kwa Sujin. Sujin akaanza kulimalizia kwa kuweka vito vya thamani kwenye lile gauni. Akaneka kito kimoja baada ya kingine ili gauni liwe ni zuri kwa ajili ya binti yake. Siku inayofuata dada yake na Sujin, Minsu, akawa amekuja kumtembelea pale. Akamwambia Sujin kwamba biashara ya mume wangu inaenda vibaya. Sasa tunapanga kwenda kuishi Canada. Tunataka tuhamie Canada. Kwa sababu wewe unakufa muda si mrefu. Basi naomba mimi nimchukue Sora niende naye nikaishi naye Canada. Lakini tafadhali tunaomba utupe na mafao yake yote ambayo baba yake aliyaacha, lakini ambayo wewe umemwachia, na urithi wote wa mwanao, ili tuende naye kule ukamsaidie kwenye kuendesha maisha yake, na ili tukampeleke kwenye shule bora huko Canada bwana. Sujin aliposikia yale maneno ya dada yake aliumia sana, machozi yakaanza kumtoka, akifikiria kwamba ndugu zake ambao anatakiwa kuwategemea ndio wanaotamani mali zake na kutaka kumnyanyasa binti yake. Sasa jioni ile Sujin akaamua kwenda kumwambia wifi yake kwamba wifi, dada ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, nimeumia sana sana tena sana. Sasa wifi yake akamwambia, wifi, Minsu hataki kumchukua Sora kwa sababu anampenda, anataka kumchukua Sora kwa sababu ya hizo mali na pesa ambazo ni za urithi. Sasa kwa hasira, Jihaish, yani wifi mtu, akatoka na kumfuata Minsu, akaenda kumtandika bonge la kofi. Akamwambia, wewe unawezaje kumwambia mtu mgonjwa kiasi kile maneno mazito kama hayo? Yule anafariki na huyo ndo mtoto wake anayemwacha hapa, alafu unaanza kuleta upuuzi. Na kwa taarifa yako, aliacha asitibiwe ili pesa zote zije ziwe za mwanaye, lakini wewe unaanza kuleta upuuzi na kutaka kuleta tamaa baada ya uhai wa mtu. Huku machozi yakimtoka, GI akageuka na kuondoka pale. Kwa mara ya kwanza Minsu akawa amerealize kwamba alichokifanya sio kizuri hata kidogo. Sasa jioni ile akati wanapata chakula cha jioni, cousin wa Sora akachukua kijiko alichokuwa analia yeye na kukitupia kwenye bakuli la Sora. Kwa sababu Sora ana kinyaa kweli kweli. Sasa huyu mtoto sijui akawa anamtest na yeye. Oya, Sora baada ya kuona vile akawa amemind kweli kweli, akaacha kula pale pale. Na Sujin baada ya kuona vile akamchukua binti yake na kwenda naye mpaka chumbani. Akamwambia Sora, usifanye hivyo binti yangu. Mjomba wako na shangazi yako wanafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya maisha yetu. Angalia, kwa nini unafanya mambo yawe magumu kiasi hiko? Sora akaanza kulia pale na kumwambia mama, sina mtu mwingine lakini wewe peke yako. Lakini na wewe pia unataka kuniacha mimi mama. Tafadhali mama, usiondoke. Nitakumiss. Nitakukumbuka vibaya mno mama. Mama, ninakupenda sana. Baada ya kusikia maneno yale, Sujin akaanza kulia, akamkumbatia binti yake huku machozi yakibiminika kwelikweli. Na alimpenda sana binti yake, lakini alikuwa hana namna. Ukweli ndo huo kwamba anatakiwa kumwacha binti yake. Sasa usiku ule akiwa amelala, hali ya Sujin ikaendelea kuwa mbaya maradufu. Akiwa amelala, akamwambia binti yake, naomba uniimbie wimbo wa lalabai. Binti akaanza kuimba lalabai lalabai lalabai, ili tu amsaidie mama yake aweze kulala vizuri. Baada ya muda mrefu kidogo, akashangaa kusikia kwamba mama yake yuko kimya kabisa. Sasa Sora akawa ameshtuka na kuogopa kwelikweli.
Akaamka na akaanza kujiuliza mamangu ndo ameshakufa au vipi hapa? Kumbe alikuwa amezimia, maumivu makali sana alikuwa anayapata. Wakawa wamemchukua pale na kuanza kumkimbiza hospitalini moja kwa moja na ambulance bwana. Wakawa wamemchukua na kumweka ICU moja kwa moja, na Sora akawa amekaa pale nje akimsubiri mama yake, hata viatu hajavaa. Dogo alikuwa amezama kwenye mawazo mazito kweli kweli, na akawa anakumbuka maneno ambayo mama yake alimwambia kwamba Sora, kuna siku moja unatakiwa uenjoy maisha na ucheke, ufurahi pamoja na marafiki zako tena. Lakini akamwambia pia, natamani siku moja nije nikuone ukiwa huko stejini una dance. Sasa Sora akaamua kutimiza yale mahitaji ya mama yake. Mama yake alimuomba hayo maombi mawili, akaamua kuyafanya bwana. Akaanza tena kurudi kwenye darasa la dance. Akaanza kucheza kwa juhudi kubwa sana, na alifanya mazoezi muda wote usiku na mchana. Akawa anajitesa ili tu aweze kuja kumuonyesha mama yake kwamba amefulfill zile ndoto ambazo mama yake alikuwa anazitamani. Na baadaye akawa amepata nguvu ya kumfuata Jina na kwenda kumuomba msamaha. Akampa zawadi na kusema nisamehe sana rafiki yangu kwa yote aliyopita. Na kwa surprise, Sora akachukua juisi ambayo Jina alikuwa anakunywa na yeye akainywa pale pale bila kupata kinyaa tena. Yaani kinyaa kilikuwa kimeisha tayari. Urafiki wao ukawa ni mkubwa kwelikweli. Yaani ukarudi maradufu. Baadaye Sora akawachukua marafiki zake mpaka hospitalini kwenda kumtembelea mama yake. Na Sujin alivyoona marafiki zake na Sora alijisikia raha sana sana, kwa sababu binti yake ameamua kuishi maisha yake tena. Sasa baadaye Lina akawa amekuja na picha za gauni lililoisha, yani gauni lile la Sora, akawa amemkabidhi Sujin aweze kuliona. Alivyoanza kuziangalia zile picha, ghafla akaanza kupata ukungu, akawa anashindwa kuliona vizuri lile gauni kwenye zile picha. Madaktari wakawa wamekuja pale wakamwambia kwamba tumekupima, tumeona kansa imeshafika kwenye ubongo na ndio maana umeanza kupoteza uwezo wa kuona. Sasa jioni ile dada yake na Sujin, Minsu, yule yule mwenye tamaa, akawa amekuja kumtembelea, na this time akaomba msamaha kwa kila kitu alichokifanya. Sujin akamsamehe, akamwambia nimekusamehe dada, usijali, wewe ni dada yangu. Sasa siku kubwa sana ikawa imefika ya dance ambayo Sora anaisubiria sana ili mama yake amuone akidensi jukwaani, na Lina akawa ameenda kumvalisha Sora bwana, na akati anamvalisha akamweka ua moja la bluu kifuani kubwa kwelikweli, na lengo la lile ua ili mama yake, kwa sababu haoni vizuri, akiwa amekaa kwenye audience akiona lile ua ajue kwamba yule ndiye binti yake bwana. Sasa performance ikawa imeanza. Sora akacheza kwa juhudi kwelikweli na furaha kubwa, na akisahau huzuni zake zote ili tu amfurahishe mama yake. Na Sujin akawa anamuona binti yake kule baada ya kuelekezwa na Lina kwamba aliyebeba ua kubwa kubwa yule la bluu ndiye mwanao, na nimeliweka lile ili uweze kumrecognize, uweze kumtambua binti yako. Ilikuwa ni siku nzuri sana na alifurahia kwelikweli. Ilipofika usiku, Sora akiwa hospitalini na mama yake wamelala pamoja kitandani, amekumbatiana, wakawa wanasikiliza redio pamoja. Na kumbuka binti alipeleka barua kwenye redio ili iweze kusomwa, na hapo sasa kipindi cha kusoma barua kilikuwa kimefika. Sasa kwa sababu ya uchovu aliokuwa nao, Sora akawa amelala pale, ghafla usingizi ukawa umempiga akiwa kifuani kwa mama yake. Lakini redioni barua zile zikawa zinaendelea kusomwa. Ghafla barua ya Sora ikaanza kusomwa pale. Mama, nimeandika barua hii kukushukuru sana na ninafurahia sana kwa sababu nilizaliwa na wewe, wewe ulinizaa. Hata kama hukupata nafasi ya kukaa na mimi, hata kama haukuwa mpishi mzuri, hata kama hukupata muda wa kucheza na mimi mama, lakini niliongea maneno mengi ambayo yalikuuma, nilifanya vitu vingi vya kukuumiza. Naomba unisamehe mama yangu mpenzi. Mimi ni binti yako na sitokuja kugombana na wewe tena. Naomba mama usiniache tena, usiniache peke yangu. Ninakupenda sana mama yangu. Binti yako mpenzi Sora. Oya. Kusikia maneno yale, Sujin macho yake yalijazwa na machozi. Akamchumu binti yake kwenye kipanda uso na kumkumbatia kwa nguvu sana. Lakini taratibu na Sujin na yeye akaanza kulala pale. Sasa ilipofika asubuhi, Sora akaanza kumwamsha mama yake, lakini this time around mama yake akawa haamki tena, yaani umauti umemfika tayari. Sora akamtikisa mama yake, lakini wapi? Na hapo ndio akawa amegundua kwamba mama yake hatunaye tena, na sasa mama yake anaenda kuungana na baba yake huko mbinguni kwa Mungu. Lakini Sora akainuka kitandani pale, akaanza kumwagilia ule mmea uliokuwa pale pembeni yake na mama yake kwa sababu amekuwa akifanya hivyo kila siku. Kichwani mwake akijidanganya kwamba mama amelala tu, amechoka sana, amelala. Ingawa anajua kabisa kwamba mama yake amefariki, akawa anajiconvince tu kwamba mama hajafa, amelala bwana. Akamwambia mama, najua umechoka sana, pumzika sasa, lala. Ukiamka baadaye tutaongea mambo mengi sana. Lakini machozi yanamtoka kweli kweli, kwa sababu anajua uhalisia. Anajizugisha tu kwamba mama yake hajafa pale. Baadaye akatoka nje na kusimama pale mlangoni akiwa amekaa kimya. Muda mfupi baadaye madaktari wakawa wamekuja pale, wako wengi kwa ajili ya kufanya check up. Dogo akagoma kuwafungulia, akamwambia hamtaki kuingia humu ndani, mama yangu amepumzika na sitaki mumsumbue sasa. Madaktari wakajaribu pale kumtoa, lakini dogo akamind, amekaza kweli kweli, kwa sababu alikuwa anajua nini kinachoendelea. Sora akawa anapiga kelele, analia, mama yangu hajafa, msimchukue tafadhali, muacheni, amepumzika, mwacheni mama yangu, sitaki kuwaona humu ndani. Yaani dogo alichanganyikiwa balaa. Lakini muda huu wakati anagombana na mmoja ya manesi pale, mjomba wake na shangazi yake wakawa wamefika pale, na shangazi yake akamkumbatia Sora kwa mikono yake huku akilia pamoja, yani machozi ya maana. Sini kama baadaye ikimwonyesha Sora akiwa anatoka zake shuleni, baada ya kifo cha mama yake kimeshapita, akasimama na kuangalia mawinguni, akatabasamu kweli kweli. Akakumbuka mara ngapi amekuwa akimzingua mama yake, kwa sababu kalimpenda sana mama yake. Alikuwa habebi mwamvuli ili tu mama yake aje amchukue awe karibu na mama yake. Lakini this time around hajasahau mwamvuli kwa sababu hana mtu wa kumdekea tena. Akatoa mwamvuli wake kwenye begi, huku akitabasamu, akaanza kutembea kurudi nyumbani kwao. Muda ukawa umepita sana na Sora ameshakuwa mtu mzima sasa. Na leo ni siku ya muhimu sana kwenye maisha ya Sora. Ilikuwa ni siku ambayo Sora anaolewa. Ameshapata bwana na anaolewa. Oya. Sora akavaa lile gauni ambalo mama yake alimwandalia. Alipendeza sana sana, huku likiwa na kumbukumbu nyingi za mama yake, kwa sababu hili gauni lilishonwa na mama yake kwa upendo mkubwa sana yani. Mama yake hayupo karibu yake sasa, lakini mama yake yupo naye mpaka kufa kwake. Oya, kama umeifurahia filamu hii, dondosha comment yako hapo chini, niambie umeipenda kwa asilimia ngapi. Na oya, usisahau kulike video hii, lakini pia kusubscribe kwenye channel yetu, maana asilimia 80 ya mnaoangalia video zetu hamja subscribe. Ninawapenda ile kinyama yani. Oya.